Yalitekelezwa. Nataka kuwakumbusha wananchi walioko hapa, siku hiyo palikuwa na malalamiko mengi ya watu walikuwa wanadai fedha za milipuko kwa maana ya mipasuko ya nyumba. Ulielekeza na mgodi na wizara walisimamia na sehemu kubwa ya wananchi walilipwa. Lakini pia siku hiyo nilizungumza kuhusu tatizo la umeme kwamba sisi tulikuwa katika miji ambayo haiko kwenye REA. Nakumbuka ulielekeza Wizara ya Nishati kwamba uanzishe utaratibu mwingine ambao hauko REA wala hauko mjini, ambao ulileta terminology inaitwa temporary urban, ili mitaa isiyo na sifa yote kupata umeme. Mradi huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unaendelea. Lakini kipekee, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunapokuwa bungeni unatupa nafasi kubwa ya kutusikiliza na kutushauri, lakini na kutoa maelekezo. Tuliomba barabara kupitia serikali yako, umetupatia pesa zaidi ya bilioni 2 za marekebisho ya barabara, ikiwemo bilioni 1 ambayo sisi tulishiriki kwenye kushauri TARURA namna ya kuitumia, na tayari mchakato unaendelea. Lakini katika mji huu wa Geita, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tatizo kubwa lilikuwa ni maji. Kupitia maombi tuliyokuletea tulikwishapewa tayari bilioni 100, na waziri amenihakikishia kwamba mkandarasi amekwisha patikana na juhudi za kupata no objection ili mradi huu uweze kuanza zinaendelea. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ya muda, ninaomba nilete ombi moja mbele yako. La kwanza, kwenye swala la malalamiko niliyokuletea mwaka wa ulipokuja kwenye maonyesho, Mheshimiwa Waziri wa Madini alishatolea maelekezo. Lipo tatizo la vigingi ambalo wengi wangetamani kulijua na linafanyiwa kazi, lakini bado halijafika mwisho. Tunaamini Waziri wa Madini alishatolea maelekezo, kilichobaki sasa ni maelekezo hayo kuweza kusimamiwa. Lakini la pili, wapo wananchi nilikuja kukuona Mheshimiwa Waziri Mkuu Dodoma, walihudumia ujenzi wa chuo cha VETA, wanadai takriban bilioni 1.5. Bahati mbaya mkandarasi alivunjiwa mkataba na waliokuwa wamemwajiri kabla hawajalipwa. Nilileta kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu kuomba mkandarasi yule, kwa sababu hana kasoro za kiufundi, aruhusiwe kumalizia ili awalipe wananchi wanaodai pesa zao. Serikali ya mkoa inajua na ofisi yako Mheshimiwa Waziri Mkuu inalifahamu jambo hili. Bila yeye kuendelea hawatalipwa kwa sababu serikali haikuwa na mkataba na wale wananchi. Na serikali, nilizungumza na waziri akasema sisi hatuna mkataba nao, lakini anaweza kulipa kwa staili nyingine. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini mawili ya mwisho, umeona kwenye msafara wako niliomba bungeni kwamba OCD wangu hana gari. Kwa kweli hana gari, ana gari ya mwaka 2005. Kwa hiyo kwenye msafara anakuwa wa mwisho badala ya kuwa wa kwanza. Niombe kwa ujio wako hapa utusaidie OCD pamoja na zimamoto. Kwa kweli wana hali mbaya. Shughuli za uokoaji katika mkoa huu ni kubwa, lakini hawana vifaa. Baada ya kusema hayo, tunakupongeza sana, tunakukaribisha sana.